Jambo wandugu wapenzi, Yoane 9:26-28 inasema, wakamwambia tena, alikufanyia nini? Alikufungua macho namna gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia ninyi sasa hivi na hamukusikia. Sababu gani munataka kusikia tena? Munataka kuwa wanafunzi wake vile? Basi wakamutukana wakasema, wewe mwanafunzi wake, lakini sisi wanafunzi wa Musa. Walianza kumuuliza maulizo yenyewe tena. Alikwisha kuwajibu mbele, lakini hawakumusikia. Halafu aliwajibu kama alivyokuwa kucheza nao, munataka kuwa wanafunzi wake? Wakati walipomutukana ilionyesha wazi hawakuna na neno moja kupinga ukweli wa ajabu la kuponyesha kwake na Bwana Yesu Kristo. Kwa kudharau yeye na Yesu walimushitaki kuwa mwanafunzi wa mtu yule. Wanajitangaza wenyewe kuwa wanafunzi wa Musa, lakini Yesu alisema mbele, kama mungaliamini Musa, mungaliniamini mimi. Yoane 5:46. Sasa mawazo. Tunapaswa kufanya namna gani wakati tunapotukanwa na wengine? Yesu alisema, heri ninyi wakati wanapowatukana ninyi, furahi, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Amina.